Zaburi ya 41 mstari wa kwanza na wa pili nasoma: heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, hapa ni Gathering of Eagles, Ubungo Riverside. Watu wanazidi kufunguliwa, kuponywa na kuingizwa kwenye hatima zao.
Wow. Mwache tu aweke, mwache tu aweke. Ita tu madhabahuni, peleka madhabahuni. Peleka tu, mwache tu aende madhabahuni. Na anapeleka kwa moyo wa utimilifu, sema amen.
Amen.
Nafasi yake ya kuinuliwa kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Weka tu, weka tu madhabahuni.
Amen.
Sema amen. Haleluya. Kumbariki huyo kijana. Sema amen.
Amen.
Kila mmoja ingia mfukoni kwako, kamata kile kikubwa kizuri ambacho unajua wewe ukipewa unafurahi. Sema amen.
Amen.
Na nataka tuweze kumbariki huyu. Ni mtoto wa Abraham, ni mtu wa Mungu.
Yes. Amen.
Mama yake akupenda hawe hivi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ibada ikiwa inaendelea, nabii wa Mungu Joshua Makondeko anaamua kumfanyia fadhili kijana. Kazi yake ni kuomba misaada barabarani, ila leo ameamua ajaribu na kuomba kanisani. Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, tazama jinsi nabii wa Mungu Joshua Makondeko alivyowashangaza watu mara baada ya kumpokea Hussein madhabahuni na kumwonyesha upendo uliopitiliza. Hii imefanyika katika utukufu wa Mungu.
Pita hapa mbele, njoo tumbariki. Kimbia mbele kila moja. Kimbia mbele.
Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, msiwazuie. Alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole, usije kugonga mtoto mbele.
Mtoto
Muone kama mtoto wako.
kama mtoto wako.
Endesha pikipiki pole pole, hapo mbele kuna watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Mtoto wa mwenzio usimwone kama mtoto wako.
Mtoto wa mwenzio ni wako. Mtoto mwenzio ni wako na wewe ni wako.
Mtoto wa mwenzio usimwone kama mtoto wako. Haleluya! Haleluya! Tupige Yesu makofi.
Wanyakyusa wanasema umwana kwa ndilo kwako. Wanyaturu wanasema umwana wa mboyako wako. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Oh, Mwanza Wasukuma wanasema mwana wa Nzengo na mwiyo. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Wahaya wanasema mwana wa Mwatani wawewa. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Waha wa Kigoma wanasema mwana mumugezi ni uwawe. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Wachaga wanasema mwana wa mundu ni yoko. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Iringa wanasema mwana wa muyango gao. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Wasafwa wanasema mwana wa wenje wao. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto wa mwenzio mthamini kama wa kwako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Tunamshukuru Mungu, huyu ni malaika.
Amen.
Na toka alivyoingia mlangoni Mungu aliniambia, nimeona, sijui kama hao walimwambia aondoke. Lakini nikiwa nimesimama hapa mbele nimemwona ametokea kule. Anakuja na mkono wake wa kushoto anafanya hivi. Na immediately baada nimemaliza kufundisha habari za utoaji na tumeanza kutoa.
Amen.
Na Mungu akaniambia yule ni malaika nimemtuma kuja kuthibitisha yale uliyoyafundisha.
Yes.
Mkono unaonyoshwa kutoa ni mkono unaonyoshwa kupokea.
Amen.
Watoto wangu hamtakosa chochote.
Amen.
Na yawezekana hichi ni kidogo, lakini ni inaleta mabilioni katika mikono yenu.
Amen.
Nimeibariki ni shilingi 43,500.
Amen.
Sorry, ni 43,500. Sema amen.
Amen.
Na angalia, ametoa zile chenchi kidogo alizokuwa nazo. Hebu zihesabu ni shilingi ngapi? Zile chenchi kidogo alizokuwa nazo. Hiyo ni faida ya utiifu. Sawa eh? Kabla hajatoa, Mungu alikuwa hajaniambia niwaambie tumshike mkono. Mungu aliniambia nimpe chakula, alafu nimpe shilingi 10,000 ya kwangu. Lakini baada ya kutoa, Mungu akaniambia waambie ndugu zake wamshike mkono. Piga kelele, sema faida katika kutoa. Unataka kutoa shukrani. Ngoja nikukabidhi kwanza. Unaitwa?
Mimi naitwa Hasani.
Unatokea wapi?
Mimi natokea maeneo ya Kilimanjaro, Lembeni, kunaitwa Mwanga.
Mwanga. Hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Niko Kigamboni na kaka yangu.
Na hii kazi yako kubwa ni nini?
Ndio hii, sina kazi yoyote.
Unazunguka tu kuomba.
Baba.
Nani amekuleta hapa?
Mungu ndiye kaniambia kule kuna kelele.
Oh, Jesus.
We nenda utapata chochote.
Mungu ndo kakuambia.
Ndio.
Nimewaambia Mungu ameongea na mimi. Sema mimi nakubasikia.
Ndio.
Mungu amemwambia kule kuna kelele, nenda utapata chochote. Nilivyomuona Mungu akamwambia nimemleta malaika na amebeba funguo utajiri wenu. Kwa siku ya leo tarehe 10 na ngapi? Tarehe 18.
Yes.
Ni siku ambayo muiandike kwenye historia.
Amen.
Historia ya kiuchumi imebadilika katika nyumba hii. Nenda kaniletee mafuta. Mwanangu ameongeza shilingi 10,000, kwa hiyo tuna shilingi 53,500.
Amen.
Umewahi kupata kiasi cha shilingi 53,500?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hujawahi kupata?
Sijawahi kupata.
Kwa siku unaweza ukaomba ukapata shilingi ngapi?
10.
Leo ni kwa mara ya kwanza toka ulivyoanza kuomba.
Ndio kuja.
Amepata, ameongezwa tena shilingi 2,000, shilingi 57,000, 55,500, 56,500, elfu hamsini.
Mungu mkubwa. Haleluya! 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 Da, Mungu mwema.
57,500, 59,500, bado shilingi 500 tufikishe 60,000.
Haleluya!
Naomba niletee. Letee shilingi 60,500, 61,000.
Wakina mama.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Hizi ni shilingi 61,000 nimeshika mkononi mwangu.
Amen.
62,000. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya ni mafuta ya utajiri.
Amen.
Na nitamimina kwenye hizi pesa na nitamimina juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa.
Amen.
Hii ni ibada ya kinabii, hainaga liturujia.
Amen.
Ni kile ambacho Roho anasema ndicho kile ambacho mimi nakifanya.
Amen.
Pita hapa mbele, weka huo mzigo.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao, msiwazuie. Alionyesha upendo kwa watoto. Alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole usije kugonga mtoto mbele. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha pikipiki pole pole, hapo mbele kuna watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Fanyeni
Kama mtoto wako. Wanyakyusa wanasema mwana kwa nino kwako. Waha wa Kigoma wanasema mwana mumugezi ni uwawe.
mafuta ya utajiri.
Amen.
Haya ni mafuta ya gold, ni mafuta ya uchumi na pesa.
Amen.
Na Mungu ameniambia kuanzia leo nimefungua dimension nyingine ya pesa katika ardhi hii.
Amen.
Kaniongezee mafuta.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Nimefungua mlango wa pesa.
Amen.
Watoto wa madhabahu hii pesa nimeziita kwenu.
Amen.
Pesa nimeziita kwenu.
Amen.
Nimeruhusu pesa, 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 pesa.
Amen.
Kuanzia leo nimeita pesa kwa jina lake.
Amen.
Walioshangilia mamilioni ya pesa yaje.
Amen.
Walioruka juu mamilioni ya pesa yaje.
Amen.
Mtamiliki visivyomilikika.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kamia Asani, amesema anaitwa Asani.
Yeah.
Nani? Asani njoo. Njoo.
Nabii wa Mungu. Asani alikuwa yuko tayari ulipokuwa umempa maagizo ya kutoa sadaka. Alitoa shilingi zote ambazo zilikuwepo kwenye bahasha yake, kwenye mfuko wake, 2850.
Piga kelele, sema faida ya kutii.
Faida ya kutii.
Ongea kwa sauti, sema faida ya kutoa.
Faida ya kutoa.
2000 kama angekuwa amezuia 2800.
850.
2850 asingepata zaidi ya shilingi 60,000 na kitu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Mungu mara zote anakuambia, nina somo na wafundishaga.
Yes.
Naambia kile kisichokutosheleza, mpe Mungu kinamtosheleza.
Yes. Amen.
Alafu yeye Mungu atakupa kinachokutosheleza.
Amen.
Sasa namkabidhi Asani zaidi ya shilingi 64,000, 65.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na ndio hizi hapa, inua juu namna hii, ni zaidi ya shilingi 60,000 na kitu. Ungeshangilia kwa makofi na vigelegele. Na niliagiza Asani atengenezewe chakula.
Yes.
Actually ametengenezewa moja ya vyakula vizuri ninavyovipenda sana.
Amen.
Na Asani, hichi chakula nabii anapendaga kula chakula kama hichi.
Amen.
Naomba uchukue hichi chakula. Chukua chakula na pamoja na soda. Kama ungeshangilia niweze kusikia.
Amen.
Na Asani atakaa, atakula tu humu humu ndani.
Hallelujah, hallelujah.
Na muda wote hii hapa ni nyumba ya Mungu, tunamkaribisha aweze kuja. Unasemaje Asani?
Sasa tunaendelea, unafanyaje? Na tuendelee jamani. Naomba tuendelee kusoma, kuimba. Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atufungulie baraka chochote, akina mama, akina dada. Na mimi kidogo nampata babangu hata 2000 ili aweze hata apata maji.
Amen.
Unampa nani?
Wewe hapo.
Shilingi ngapi?
Hata 2000 baba.
Nipe basi.
Nani apinge? Baba amesema ndio. Nani akatae? Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua. Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Baba amesema ndio.
Tulia, unasemaje?
Wewe rafiki yangu. Wewe rafiki yangu katika jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Upokee Yesu milele kwa milele.
Amen. Mimi ni nani wako?
Wewe kama baba yangu.
Alafu?
Wewe mchungaji wangu.
Alafu? Rafiki yako. Alafu besi wako.
Besi wangu.
Alafu mshikaji.
Naomba uniombee mama yangu apate riziki kwa alipotanga, na babangu kidogo naye Mungu amnyoshee na apate hela.
Nyosha mkono tuombe wazazi wake. Ninawatamkia baraka na neema.
Amen.
Na nimefungua malango 12 kwa ajili yao.
Amen.
Mungu amguse mamake pale alipotanga na babake apate riziki.
Amen.
Na kama huyo mtoto alivyobarikiwa kuanzia leo, nimefungulia pia malango ya kibali ya uchumi na pesa.
Amen.
Kokote atapoenda atakubalika kwa mkono wangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen and amen. Amen, amen and amen. Hizi sasa ni 2800 na kitu. 2000, 4800 na kitu. Kuna mtu alikuja hapa hauelewi unarudi kula nini. Njoo hapa mbele. Njoo wewe. Na wewe nakubariki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Tupige makofi, tupige makofi na vigelegele kwa ajili yao. Tupige makofi kwa ajili yao.
Amen.
Ninawapenda na nimefurahi. Asanteni kwa kile mlichofanya. Mungu awabariki. Mungu akubariki. Nenda kakae pale ule na utapokea ushuhuda zingine zaidi. Naomba
Nani apinge? Baba amesema ndio. Nani akatae? Ameamua. Nani apinge?
Mtazamaji wa Eagles Television, pamoja na huduma zote za kusaidia jamii ambazo nabii wa Mungu Joshua Makondeko anafanya kila kutopo leo, nabii anatoa huduma za msingi ambazo ni huduma za kiroho na huduma za kimwili. Haujachelewa. Mungu amesikia kilio chako. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye umetengwa na jamii, Mungu amesikia kilio chako. Wewe ambaye mambo yako hayaendi vizuri, njoo umuone nabii, na utakapokuja kumuona nabii, tatizo lako halitasimama tena. Mungu amekubali kumaliza tatizo lako. Njoo umuone nabii Joshua Makondeko na hatima yako njema itakuwa imefunguliwa. Kwa mawasiliano zaidi, unaweza ukawasiliana na ofisi ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko kwa namba 0672 20 30 88. Namba nyingine ni 0753 58 86 26. Huduma inapatikana Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Na uliza tu kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Mungu akutende kwa mema, Mungu akubariki. Endelea kuifuatilia Eagles Television.